Padri wa Parokia ya Kabati katika Jimbo Katoliki la Kitui, Father Julius Muthamba, amewataka wanandoa kudumu katika imani ya kanisa na kuepuka mambo ya kidunia ili kuepusha ukatili wa kifamilia. Pia ameitaka serikali kupitia machifu kudhibiti uuzaji wa pombe haramu, akionya kuwa vilevi hivyo vinaharibu ndoa na familia.
Tulikuwa kwa hafla ya ndoa, tumeshuhudia ndoa 11 na watu wamekuja pamoja kuishi maisha ya kisakramenti, na hii ndio msingi ya kuweka familia. Twaomba kwa njia ya kipekee tukiuliza Wakristo wetu waingie katika misingi ya familia, kuingia katika maombi, kulea watoto katika Mungu na hasa kushauriana katika nyumba zao. Tumeona kukuwa na mizozano mara mingi katika familia, na hii inatokana kitu ya kwanza, wakati watu waombi na wakati wamepatwa na mizozano. Kama tuliweka kuzika mama mmoja ambaye alikuwa ameuawa na bwanake kwa sababu ya domestic violence, na hayo mambo yote yanakuja kwa sababu ya kutokuwa kanisani, kwa sababu ya kuingia katika ulevi, kuingia katika madawa ya kulevya na hayo yote. Na ndio tunatoa mwito kwa serikali na jamii yote, ili tusiache watu wauzie watoto na watu wale wengine vileo ambavyo vinaharibu jamii na vinaharibu familia zetu. Twataka maadili mazuri yaonekane katika familia, yaonekane katika jamii, yaonekane katika serikali yetu.
Alitoa kauli hiyo baada ya kuongoza ibada ya upyaishaji wa ndoa kwa wanandoa 11 katika eneo la Mikuyu Mikya, wadi ya Kithumula kwa Mutonga, Kitui Magharibi. Wakati wa tukio hiyo, Padri Muthamba alisisitiza umuhimu wa familia kuwa mfano bora katika jamii. Baadhi ya wanandoa waliopyaisha ndoa zao walielezea furaha na shukrani zao huku wakihimiza wengine ambao hawajafanya hivyo kufuata mfano huo.
Mimi ni mmoja wa wale walikuwa na harusi siku ya leo. Tumeweza kusherehekea na tumefurahia maisha mapya ambayo tumeyaanza. Tunaomba hata hao wengine pia wafuate mkondo wake wa kuelimisha watu na kuwaonyesha maana ya kuingia katika kanisa.
Hatukuwa tutaamini kama itafika hapo. Sigawa tumepitia maisha ngumu kupanga mpaka tufike hapo. Kitu kingine nataka kuongea ni wale wana youth wako pale nje. Tujaribu kama sisi wana kanisa, tuwalete kanisani, waweze kufika mahali tumefikia sisi.
Jambo Safari Media, Aida Ngile.